Damu. Na sasa kwa sababu ananyunyiza damu, ni vizuri tuanzie pale, maana ndiko tulikoona ile damu inanyunyizwa. Sasa kama inanyunyiza damu, ni kitu gani kinaeleza pale? Ni nini hasa? Angalia pale kwenye skrini yako. Kitu cha kwanza, damu inanyunyizwa kwa ajili ya ukubali. Inatoa ukubali, ndio tu pekee. Ndio maana unaposoma Biblia inasema pasipo damu hakuna ondoleo na hakuna atakayekubalika isipokuwa kwa damu. Na utaiona kuanzia Mambo ya Walawi ya sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, anasema atatoa dhabihu ili apate kukubaliwa. Yaani bila damu hakuna kukubaliwa, kwa sababu damu, Biblia imeeleza vizuri kwenye Kumbukumbu la Torati ya kwamba damu ndiyo uhai. Damu ndiyo uhai. Kwa hiyo mtu anapokuwa ametoa damu, maana yake ametoa uhai, na ndiposa sasa aweze kukubalika, lazima damu kwa ajenda ya kukubalika. Jambo la pili, damu ni kwa ajili ya usalama na uhifadhi. Kwa nini? Ndio maana unaona ile Kutoka sura ya 12 inakurudisha kwenye ile sikukuu ya Pasaka ambako Mungu alimwambia Musa, waambie Waisraeli wachinje mnyama alafu wachukue sehemu ya damu ile wapake kwenye miimo ya milango, maana malaika atakayetumwa akiona ile damu atapita juu, na asipoona ile damu atapita katikati. Kupita katikati maana yake kila mzaliwa wa kwanza atakufa, lakini akipita juu maana yake wamepona, wamehifadhiwa. Kwa hiyo damu inachukua nembo ya kuhifadhi, nembo ya kuhifadhi. Ndio unaiona hapo, kila nyumba iliyokuwa na alama ya damu kwenye milango, mimo ya milango imehifadhiwa. Damu inamfanya ahifadhiwe. Ndio maana nikaeleza jana ya kwamba usipate hofu, jina litakuwa limehifadhiwa kabisa mikononi mwa Mungu. Ni kwa damu unapata usalama. Jambo la tatu, damu pia ilikuwa inatumika kwa makuhani kuwekwa wakfu. Kuwekwa wakfu inamaanisha nini? Hawakuingia kwenye huduma isipokuwa wamewekwa wakfu, na walikuwa wanawekwa wakfu kwa damu, na walikuwa wananyunyuziwa. Walipokuwa wananyunyuziwa, maana yake wamewekwa wakfu. Na Biblia inaeleza kitu cha ajabu sana. Utakapopata muda utasoma kwenye ile Kutoka 29 mstari wa 20, utasoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 8 mstari wa 23, na yako mafungu mengi tu. Hayo nimeyaweka hapo ili ukarejee. Walikuwa wananyunyuzwa kwenye ncha ya sikio, alafu pia kwenye dole gumba la mkono wa kulia, alafu na kile kidole kikubwa cha mguu wa upande wa kulia. Ilikuwa ni kwenye ncha ya sikio, ilikuwa ni kwenye kidole gumba mkono wa kulia, alafu na mguu kidole gumba mkono wa kulia. Na unajua, unaweza ukasema ni kitu gani kinafanyika? Usisahau nilieleza ya kwamba ukisikia mkono wa kuume, ukisikia mkono wa kuume, ameketi mkono wa kuume, hazungumzii mambo ya dira kwamba ni kaskazini, mashariki, kusini, magharibi, hasemi hiyo. Anazungumzia maana yake heshima, kuheshimiwa, maana yake kumamlaka. Kwa hiyo akieleza kwa upande wa makuhani, akielezea upande huo, anaeleza heshima, mamlaka. Na kwa sababu inamaanisha heshima na mamlaka, moja, vile Mungu alivyowaheshimu. Alitaka makuhani wajue Mungu amewaheshimu, lakini mbili, alitaka wajue kwa sababu mamlaka, yani maana yake uwezo wote wa kuhani, uwezo wote wa kuhani ameusalimisha kabisa kwa mamlaka ya mbingu. Ndio maana alikuwa anatembea kwa upande huo, wajue kila kitu wamesalimisha, wameheshimiwa mno na Mungu, lakini wasalimishe kila kitu, uwezo wao wote, akili zao zote, kila kitu. Ndio maana kwenye sikio, kwa maana anasikia, asikie kutoka kwake. Ndio maana kwenye sikio. Lakini kwenye mkono utasikia Biblia inasema mkono, nitabariki kazi ya mikono yako. Utasikia angalia, haya yote yamefanywa kwa mkono wangu. Utasikia pia hata mhubiri, lolote unaolifanya kwa mkono wako ulifanye kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo ina maana anazungumza utendaji, anazungumza usikie, lakini utendaji na mapito unayopitia kwenye kidole lile kikubwa cha mguu wa kulia, kwa maana njia zako zote.
Anazungumzia. Kwa hiyo anakuwa chini ya Mungu kila kitu. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa kuwekwa wakfu, consecration. Kwa hiyo walikuwa wanawekwa wakfu. Ukisikia leo viongozi wanawekwa wakfu, ni kama ingelikuwa kabla ya Yesu kufa msalabani, walipaswa wawekewe damu kwenye sikio, damu kwenye dole gumba, wale watumishi wa Bwana wanaowekwa wakfu kwa ajili ya kumtumikia, ili wasalimishe kila kitu kwao, uwezo, nguvu na kila kitu, wanasalimisha kila kitu, wanajisalimisha kwa mamlaka yake. Kama nakumbuka, ndio maana nikaeleza wale wote waliopewa dhamana wameheshimiwa namna hiyo, na wameshindwa kusalimisha akili zao, wameshindwa kusalimisha nguvu zao, wameshindwa kusalimisha elimu zao, hawataki kusalimisha fedha zao, hawataki kusalimisha vipawa na karama zao, hawataki kusalimisha nguvu zao za kimwili, hawataki kusalimisha kila kitu. Mungu anawatazamia wasalimishe. Lakini jambo la nne, ile damu ikinyunyizwa ilikuwa inatuzungumza wapi? Ile damu ilikuwa inazungumzia juu ya utakaso, lakini utakaso huu sio ule consecration kwa Kiingereza. Huu ni utakaso ambao unahusiana na kuwatoa kwenye unajisi, purification. Unajisi ni kwamba kuko namna mbalimbali za kunajisika katika Agano la Kale zimetajwa kwamba ni ugonjwa, walikuwa wanasafishwaje? Unajisi wowote ulikuwa unatakaswa kwa kunyunyizwa damu. Na utaenda utasoma Walawi, inaelezea hata sura ya 14 mstari wa 7, na imeeleza sana. Utaona katika unajisi wote ilikuwa inanyunyiziwa damu. Lakini jambo la tano, kunyunyizwa damu ilikuwa ni kuthibitisha agano. Kwenye ile Kutoka 24 wakachukua, wakachinja, wakachukua damu na wakanyunyizwa damu Israeli wote, na waliambiwa hii ni damu ya agano. Maana yake wamekubali alichosema Mungu kwao na kile alichoelekeza watatii. Kwa hiyo ilikuwa ni inaitwa ni kuthibitisha agano. Kukubali kunyunyuziwa damu maana yake umethibitishwa kwenye agano kati yako na Mungu. Damu ndio ilikuwa inawaingiza taifa zima kama wao ni wataishi hivi na Mungu ni Mungu wao na ni Bwana wao, na ni kwa damu walinyunyiziwa. Lakini pia kunyunyiza damu ndio hiyo upatanisho ambayo ni Walawi 16 tuliyokuwa nayo jana, ambayo unaona kuhani mkuu akiwa mbele za pale kwenye sanduku la agano. Kwa hiyo hiyo ndio inahusika upatanisho wa namna hiyo ni tofauti kidogo na mwingine uliopita, maana huu unahusu maadili. Nilieleza kile kitenzi kinachotumika katika swala la upatanisho. Maana yake ni kutakasa maadili, kufikiri, akili. Yaani ile ni usafishaji wa tabia. Hii ndio nikaeleza ya kwamba mtu akiungama dhambi anapata tamko la kisheria, amehesabiwa haki kwa imani. Lakini haimaanishi ya kwamba ameshabadilika tabia. Lakini ni siku ya upatanisho pekee iliyokuwa inahusika na badiliko la tabia. Kwa hiyo unaposikia tunaye kuhani mkuu katika hema ya mbinguni kwenye Waebrania 8 mstari wa kwanza na wa pili, maana yake ni swala la kutubadilisha tabia. Ndio maana wale wanaosema Mungu ni mwenye rehema, aliponifia msalabani ameniokoa, lakini habadiliki tabia. Hajui ya kwamba wokovu unaanzia Kalvari na unamalizikia katika hema ya kukutania, katika patakatifu pa patakatifu, mahali ambako tabia za watu zinabadilishwa. Pale ndipo karakana ya kubadili tabia. Na hivyo ukisikia Yesu ni kuhani mkuu, maana yake faida yangu na wewe kwa huduma hiyo ni kuona ya kwamba kuhani mkuu ametubadilisha tabia. Haleluya! Ndiyo maana yake hiyo. Na hicho ndicho alikuwa anafanya pale. Lakini jambo la nane, jambo la saba ilikuwa nyunyizwa juu ya kiti cha rehema upande wa mashariki na mbele ya kiti cha rehema mara saba. Juu mashariki mara saba na mbele ananyunyiza mara saba. Na ile namba 7 imetajwa mara nyingi sana katika Biblia. Na ile 7 inamaanisha ukamilifu. Subiri tu kidogo, kadri tunavyosonga mbele tutakuja kuichungulia vizuri. Inamaanisha ukamilifu, perfection.
The perfection, ukamilifu wa nani? Inazungumzia ukamilifu wa Yesu mwenyewe ambaye ni kuhani aliye mkamilifu, asiye na ila wala wa. Utaona Petro anaeleza hivyo, ndiye asiye na ila wala wa. Na ndio maana wanyama waliokuwa wanatoa kafara kwa ajili ya dhambi walihakikishwa wanakaguliwa, asiwe na ila wala wa, kwato isiwe imechanika, pembe isiwe imekatika, hata yani kila kitu asiwe na alama wala kovu lolote. Utaenda uangalie kwenye mambo ya Walawi, yani kuhani alihakikisha kafara yoyote iliyoletwa kwa ajili ya dhambi inakaguliwa. Na mpaka sio tu hivyo, mpaka hakikisha hiyo kafara yani hajaasiwa, yani hajaasiwa, asiwe na ulemavu wowote, kwa sababu ilikuwa anawakilisha perfection ya Yesu Kristo, ukamilifu wa Yesu Kristo, na kile kilichokuwa kinamwakilisha yeye lazima kiwe kikamilifu. Kwa hiyo naangalia namba 7, Naamani anaambiwa ajichovye mara 7, wanazunguka Yeriko mara 7 na siku 6 ya 7. Na ndio maana unaona hapa nyunyiza mara 7, ile ni nembo ya ukamilifu. Yesu ni mkamilifu moja, dhabihu yake aliyoitoa ni kamilifu mbili, na wale wote wanaojisalimisha kwake wanahesabiwa haki, kwa damu yake wanakuwa wakamilifu, wanaoweza kusimama mbele za Bwana wakiwa wakamilifu mbele za Mungu wao, na sio ukamilifu wa siku moja mbili, lakini ukamilifu wa milele. Hii ndiyo habari njema sana. Hiyo ndio maana ya namba 7. Sasa karibuni tena tunaposonga mbele baada ya mtasari ule uliopita. Hebu angalia vizuri. Kwa nini juu ya kiti cha rehema? Kwa nini damu iliwekwa juu ya kiti cha rehema? Kwa nini? Kwa nini iwekwe juu ya kiti cha rehema? Fungua Biblia pamoja nami katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 25 mstari wa 21 hadi 22. Lakini pia utaandika tu kwa rejea baadaye kwenye Walawi 16 na mstari wa 2. Hapa na nukuu Kutoka 25 mstari wa 21 hadi 22. Neno la Mungu linasema, weka kiti cha rehema juu ya hilo sanduku, kisha utie huo ushuhuda nitakaokupa ndani ya sanduku, nami nitaonana nawe hapo, kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Sikiliza ndugu zangu, kwa nini juu ya kiti cha rehema? Mungu alikwisha mwambia Musa wakati anamwambia tengeneza patakatifu, na kama nilivyokuonyesha, akamweleza itakavyotengenezwa kuanzia ile hema, uzio wake, kisha madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa, kisha birika la kuogea lile la shaba, kisha anaingia chumba cha kwanza ambayo kuna meza ya mikate ya onyesho na kuna kinara cha taa saba, na mbele yake tu kwenye pazia pale kuna madhabahu ya kufukiza uvumba. Halafu anaingia chumba cha pili ambacho kilikuwa na sanduku la agano pekee. Sasa anaeleza hivi, katika miongoni mwa vitu vyokuwa pale alivyoagiza wavitengeneze, ilikuwa ni sanduku lililotengenezwa kwa mti wa mshita, lakini lile sanduku lilikuwa limefunikwa kwa dhahabu safi. Na maelezo yote pale, utakapoenda muda wako mwenyewe utasoma tu kutoka ile sura ya 25 ukianzia ule mstari wa 10 mpaka wa 15, utaona maelezo ya utengenezaji wa sanduku. Na alimwambia ile sanduku lijenge, lakini weka kiti cha rehema juu ya sanduku. Halafu hapo sasa, sikiliza, juu ya kiti juu ya sanduku weka kiti cha rehema. Na kile kiti cha rehema kitakuwa na madini ya aina moja na lile sanduku. Lile sanduku lilifunikwa kwa dhahabu safi. Halafu kile kiti cha rehema nacho kilikuwa kimefunikwa kwa dhahabu safi. Na hivyo kila kitu cha dhahabu safi. Lakini pia akaambiwa weka kerubi upande wa kulia, weka kerubi upande wa kushoto. Watakuwa wameinua mabawa yao. Bawa moja wamejifunika, jingine wamenyanyua. Na akasema mimi nitaketi hapo katikati na nitazungumza nawe mambo yote nitakayotaka Israeli wayasikie, nitakayotaka Israeli wayatende, nitasema nawe Musa, nikiwa nimeketi juu ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku la agano. Kwa hiyo wakati ile damu inaletwa pale kwenye kiti cha rehema, jambo la kwanza kulifahamu ni hili. Hapo hailetwi kwenye kiti cha rehema kama kiti cha rehema, maana yake ni nini? Ile inaletwa kwa Mungu mwenyewe. Lakini unaingiaje pale? Ni kiti cha rehema.
Kwa hiyo ndio maana wamepata rehema, ndio maana dhambi zao zinafika kwake. Kwa hivyo Mungu yuko juu ya kiti cha rehema, na kile kiti cha rehema kimeshikana na sanduku la agano. Ndio maana walinyunyiza kwenye sanduku upande wa mashariki na mbele ya sanduku, lazima damu ikutane na sanduku. Sikiliza vizuri, damu ikutane na sanduku na damu ikutane na kiti cha rehema. Kiti cha rehema kimekutana na sanduku, na hii ndiyo ambayo tunahitaji kuweza kuangalia vizuri sehemu ya pili, nyayo zinapokutana. Kwa hiyo kitu cha kwanza usichopaswa kukisahau ni kwamba hapa damu inakutana na kiti cha rehema. Moja. Mbili, damu inakutana na sanduku la agano. Maana kiti cha rehema kimekutana na sanduku, na ile damu lazima iguse hapo na iguse kwenye sanduku. Sasa jioni hii ya leo, huyo ndivyo tunavyoelezwa ya kwamba ndio maana hapo palipo na sanduku lililobeba kiti cha rehema juu, hapo ndipo mahala ambako utakutana na Mungu wako. Jioni hii ya leo, sikiliza, utaenda popote, ingawa kila kitu ndani ya chumba kile kilimuhusu Mungu, kila kitu kilimuhusu Yesu. Lakini sikiliza, hutampata Mungu ameketi kwenye madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa kule katika hema ya kutania. Hautamkuta Mungu ameketi kwenye birika la kuogea, ingawa liko katika hema ya kukutania. Hautaonana na Mungu unapoingia kile chumba cha kwanza, hutaonana naye ameketi kwenye meza ya mikate ya onyesho, wala hutamwona ameketi kwenye kinara cha taa saba, wala hutamkuta ameketi juu ya madhabahu ya kufukiza uvumba. Mungu wako na Mungu wangu yuko kwenye chumba cha pili na ameketi kwenye kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku la agano. Hapo ndipo wewe na mimi tunakutana na Mungu. Ni hapo, ni hapo kwenye kiti cha rehema, ni hapo kwenye sanduku la agano, ni hapo ndipo Mungu ameketi. Ndipo hapo basi kutana na yeye akiwa pale. Hiyo ndio unaliona sanduku hapo. Kuna shida moja tu, ingawa nimechukua hiyo picha nikaiweka hapo, ni kwa sababu iko wazi sana, unaweza ukaiona kwa karibu kabisa. Ila zile za kubebea zilipaswa zifunikwe dhahabu, kwa sababu kila kitu ilikuwa ni dhahabu. Makerubi unayeona juu amenyanyua mbawa zake, na hilo sanduku lenyewe na ile ya kubebea, vyote vilifunikwa kwa dhahabu safi. Kwa hiyo ndio ilikuwa ndio sanduku, na uwezo ukaona pale. Nilikuwa nafuatilia nione kuna msanii yoyote mchoraji aliyejaribu kuchora kiti cha rehema. Nikagundua ya kwamba wote picha nyingi walizochora hawajaweka, na nikaelewa ni kwa nini. Kwa sababu wangelichora ningewashangaa sana, kwa sababu kiti cha rehema kilikuwa kinafunikwa na utukufu wake. Hata kuhani mwenyewe hakustahili kukiona, kwa sababu pale kwenye kiti cha rehema ndipo ameketi Mungu, na kukiona maana yake unamuona Mungu, na uwezi ukamuona na ukaishi. Ndivyo maandiko yanavyoeleza. Kwa hiyo ni utukufu uliokuwa wa ajabu pale. Hata ukichora zile rangi saba za upinde wa mvua, kwa kweli ile neno, ndio maana baadaye katika lugha ya Kiebrania wakaita Shekaina. Shekaina ni lugha ya Kiebrania, lakini hilo neno haliko kwenye Agano la Kale, ila ni baadaye sana wale viongozi wa kidini wa Israeli waliojaribu kuleta ule utukufu unaoelezwa kwa maelezo na vitesi mbalimbali za Kiebrania, ndiposa wakatafuta neno ambalo la kuelezea ule utukufu wa aina yake, wakatumia neno inaitwa Kiebrania Shekaina, Shekina. Kwa hivyo inafunikwa pale, na pale ndipo Mungu ameketi, na maelekezo yote ya taifa la Israeli, maelekezo yote kwa ajili ya wana wa Israeli. Na kwa sababu hiyo pale ndipo Mungu alimwambia Musa, nitanena na wewe nikiwa nimeketi hapo kwenye sanduku la agano juu ya kiti cha rehema. Sasa baada ya kuona hivyo, kuna jambo la kujiuliza. Hili jambo ni hili: kwa nini kiti cha rehema kimeshikanishwa na sanduku la agano? Sikiliza tu jioni ya leo. Kwa nini kiti cha rehema kimeshikana na sanduku la agano? Leo nitaenda taratibu kabisa, kwa sababu ninatambua huende ikawa ni mara ya kwanza kabisa unasikiliza hii habari ya nyayo zinapokutana. Ndio maana nataka niende pole pole ili mwenye kuandika aandike, mwenye kusikiliza asikilize, aunganishe. Sasa sikiliza.
Kwa nini kiti cha rehema kiko juu ya sanduku la agano? Na ni maelekezo ya Mungu. Na alimwambia Musa, fanya kama nilivyokuonyesha kwenye ile Kutoka 25 mstari wa 8 na wa 9. Ina maana Musa alionyeshwa kiti cha rehema na sanduku kule juu mbinguni. Yaani maana aliambiwa fanya kama nilivyokuonyesha. Mungu alivuta vitu vya mbinguni akamuonyesha Musa. Na tofauti ni hii tu, vile vya mbinguni vilitengenezwa kwa vitu vya mbinguni, lakini vile vya hapa duniani vilitengenezwa material ni hapa ya duniani, ndio tofauti. Lakini vipimo vyote alipewa, madini ya kutumia akapewa, kila kitu na kazi yake. Kwa hivyo alifanya kila ambacho Mungu alimweleza na alichomuonyesha siku ile. Ndani ya siku zile 40 akiwa juu ya mlima wa Horebu, Mungu alimpatia maelekezo kila kitu. Kwa hiyo ni kusema hivi, kule juu mbinguni, hicho ulichokuwa unaona hapo, hilo sanduku unaloliona hapo mchoraji anaweka, ingawa amechora angalau kupata picha, juu mbinguni ndivyo ilivyo, na mbingu zimeketi, Yesu Kristo, Mungu ameketi pale. Sasa angalia hivi, kwa nini juu ya kiti, juu ya sanduku la agano? Ukisoma Hesabu 7 mstari wa 89 na ukisoma Samueli ya pili sura ya 6 mstari wa 2, kuna haya yafuatayo. Moja, kiti cha enzi, kiti cha sanduku la agano ilikuwa ni ikulu. Hebu sema ikulu. Sema ikulu. Lugha ambayo tunaifahamu sisi leo, lakini ukienda katika lugha ya kimaandiko ndio inaitwa patakatifu. Ila ili uweze kujua, maana ukitumia Kiswahili ukitumia kwa leo ama neno lolote la Kifaransa ama la Kiingereza linaloonyesha ikulu itaeleweka vizuri. Unaposikia patakatifu, nichafanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Maana yake Mungu anatengeneza ikulu katika sayari ya dunia. Nisikilize vizuri, ikulu anakionyesha kwamba eneo lile alipo Bwana pale nitaketi kati yao, ilikuwa ni ikulu ya utawala wa Mungu duniani, administrative center, mara ambako ndipo alikuwa anatoa maelekezo, anampatia Musa na anawapatia watu wote. Yani pale ndio maana alisema Haruni, usiingie muda wote unaojisikia, maana ile ni ikulu yangu. Hakuna mtu yeyote anaenda kwenye ikulu ya nchi yetu. Hivi karibuni imezinduliwa na tunamshukuru Bwana kwa taifa letu kwa amani kabisa, na ikazinduliwa. Na sasa mtu hawezi kuingia pale ikulu ya Chamwino eti kwa sababu amejisikia kwenda. Ndipo Mungu alimwambia Haruni, alimwambia Musa, mwambie Haruni asijisikie muda wote kuingia, asije akafa. Ndicho tunachosoma kwenye kile kitabu cha Mambo ya Walawi na Kutoka. Na lazima akiingia, aliingia tu siku ya upatanisho, tarehe moja tu, tarehe 10 mwezi wa 7, ambao ni Oktoba 22 katika kalenda ya kwetu ya leo. Na akiingia lazima anaingia na vitu alivyojulishwa, damu anajulishwa, mavazi anayoyavaa. Na kwa sababu hiyo ndio maana sikiliza John ya leo, yani ile ni ikulu ya Mungu katika dunia hii, ni utawala wa Mungu duniani. Maagizo yote kwa Israeli yalitokea hapo. Hiyo ni administrative center. Mungu aliweka mfumo wa utawala wake, system yake ya utawala katika patakatifu. Yaani Mungu ni wa ajabu, anakondesi, anatengeneza aina fulani ya eneo na anasema hapa usikaribie unavyotaka, na mimi nitaketi kwenye Shekina. Hiyo ilikuwa ni ufahamu, ni patakatifu, ni ikulu yake. Jambo la pili, hiyo ilikuwa ni msingi wa utawala. Na anaelezaje kwenye ile Zaburi 97 mstari wa 2? Anasema haki na hukumu ni msingi wa kiti chako. Nisikilize vizuri, kumbuka tunafuatilia swali hili, kwa nini kiti cha rehema kiliwekwa juu ya sanduku la agano? Na Biblia inaeleza lile sanduku la agano ndio ilikuwa foundation, ndio ilikuwa msingi, na kiti cha rehema kinawekwa juu ya msingi. Kama leo unavyojenga nyumba, unachimba unaweka msingi ili zije sasa kuta, tofali zenye kuta zije juu, lazima zikae juu ya msingi. Kiti cha rehema kina msingi unaitwa hukumu na haki. Na sikiliza vizuri, ile sanduku la agano ndilo linaloangaza hukumu na ndilo linaloangaza haki ya Bwana. Na neno hukumu pamoja na haki, ukiweka mambo mawili hayo, siku zote ukisikia Mungu ni hakimu, siku zote ukisikia Mungu ni wa haki, hapo ujue kuna kitu kinaitwa kweli, kwa sababu hivi vitu vitatu vinapatikana mahakamani. Huwezi ukasema natoa hukumu ya haki isipokuwa kuna kweli.
Yeyote anayetamka hukumu, maana yake amejenga kwenye kweli, na akishajenga kwenye kweli ametengeneza matokeo yanayoitwa haki. Na ndio maana Zaburi 97 mstari wa 2 anasema, yani msingi wa kiti cha Mungu inaitwa haki na inaitwa hukumu. Fuatilia tu kidogo jioni ya leo, utaweza kuelewa kwa nini rehema ina msingi wa hukumu na haki. Lakini katika Agano Jipya hilo neno rehema ambayo inatajwa kwamba kwa nini rehema imeketi pale, hapa nilishangaa limetumika mara mbili kwenye Agano Jipya. Hilo neno la Kiyunani ambalo limetajwa kama kiti cha rehema limetumika mara mbili tu kwenye Agano Jipya. Kwa mara ya kwanza limetumika katika Warumi ile sura ya 3 mstari wa 25, na kisha likatumika kwenye Waebrania sura ya 9 mstari wa 5. Hata ukiwa na ile lugha ya Kiingereza, zile versions za Kiingereza, utaona linatumika kwenye hilo fungu. Mimi kilichonishangaza, sikiliza, maana lile neno linalotajwa kule kama kiti cha rehema kwenye Agano Jipya kwenye mafungu hayo linaitwa, hilo neno linaitwa ilasterion, ilasterion ambalo limetumika mara mbili tu, na limetumika moja kwenye ile Waebrania linaelezea kiti cha rehema kilichoko kwenye Agano la Kale ambacho Mungu alimwambia weka kiti cha rehema. Lakini unaposhangaa sasa, nimeshangaa sana, ukienda kwenye Warumi unaona kitu cha rehema anatajwa ni Yesu Kristo. Mimi nimeshangaa sana. Kwa hiyo unapokiona uhusika wa kiti cha rehema katika Agano Jipya inataja ni Yesu Kristo, nyayo zinapokutana. Kwa hiyo unagundua kumbe kile kiti cha rehema wakati Agano la Kale inataja namna ambavyo wema wa Mungu unavyoruhusu Mungu kumfikia mwanadamu. Sikiliza, na inapomfikia mwanadamu asiyestahili anatamkwa kimahakama eti hana hatia, ndio inasema amehesabiwa haki. Na wakati anahesabiwa haki ni kwa sababu kuna hukumu, ni kwa sababu kuna haki. Lakini wakati huo sio yeye aliyekufa, ila amekufa yeye huyo aliyeitwa Immanueli, Mungu pamoja nasi, na ndio damu yake inayokuja kwenye sanduku. Kwa hiyo hapa ni msemaje? Hapa kuna Yesu Kristo nayo, na hapa kuna Baba uso kwa uso. Yaani yeye wakati Agano la Kale linaelezea tu kama Mungu ameketi juu ya kiti cha rehema. Na Yesu alimwambia Filipo, nimekuwa pamoja nanyi miaka yote hii, hujamjua Baba, unaniambia nimuonyeshe Baba? Aliyeniona mimi amemuona na Baba, maana nimekuja kumfunua Baba. Na anataka kueleza hivi katika ile kitabu kile cha Injili ya Yohana 17 na ule mstari wa 21, 22, 23, anasema wote wawe na umoja kama mimi nilivyo ndani yako na wewe ndani yangu na wao wawe ndani yangu. Sasa angalia hapa, uangalie nyayo zilivyokutana. Hapa yuko Baba mzee wa siku, na hapa mzee wa siku picha inakuja ameketi juu ya kiti cha rehema, na kiti cha rehema hapo ndipo unaona. Ndio maana kumbe Biblia inaeleza kwenye Ufunuo 1, Ufunuo 3 mstari wa 21 inasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama vile ambavyo mimi nilishinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Nikajua kumbe kiti cha Baba ndicho kiti cha Mwana. Yaani ndio maana alieleza kwenye Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 30, mimi na Baba tu umoja. Kwa hiyo unaona umoja katika wokovu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao. Sio tu ya kwamba Yesu alikuwa pale peke yake, maana Paulo anaandika kwa kitabu kile cha Wakorintho ya pili sura ya 5 mstari ule wa 18 hadi 20, anasema maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Yaani Bwana hakuwa peke yake pale Kalvari, Baba alikuwa ndani yake akijipatanisha na ulimwengu kwa nafsi yake. Na hii ndio unaona pia pale mbele ya sanduku Baba ameketi kwenye kiti cha rehema, na ni kiti cha rehema ambacho katika Agano Jipya ni Yesu Kristo pekee. Kwa lugha nyingine ni hivi, rehema ina Baba na rehema ina Mwana, na ni katika yote hayo kusudi nao ni moja, kuona ya kwamba wanadamu wanaweza kuokolewa juu ya kiti cha rehema. Yesu Kristo kiti cha rehema, juu ya kiti cha rehema Baba ameketi, na msingi wa kiti hicho haki na hukumu. Hapo ndipo kitu cha ajabu kinakwenda kufanyika. Na sikiliza, vinakutana pale Baba na Mwana katika rehema, juu ya sanduku haki na hukumu, vyote kwa pamoja. Sasa angalia, na unaona jinsi ambavyo inaelezea kwenye sanduku la agano ambalo linatajwa ndio msingi, ilikuwa na vitu gani? Sikiliza, Nenda uandike kitabu kile cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 3 hadi wa 5. Vimetajwa vitu vitatu ndani ya sanduku la agano. Vitu vitatu. Cha kwanza, kopo la dhahabu lenye ile mana. Na hiyo utairejea kwenye Kutoka 16 mstari wa 32 hadi 33. Siku hiyo Wanaisraeli walikuwa wanatoka nchi ile na ya Misri. Mungu alikuwa analeta mikate kila siku asubuhi isipokuwa siku ya saba ya juma. Tutakuja kuangalia huko baadaye. Na ile mikate ilikuwa ndio chakula chao, walikula ile mana kwa muda wa miaka 40. Sasa Mungu akamwambia Musa, mwambie Haruni achukue sehemu ya pishi ya ule mkate aweke kwenye kopo, na lile kopo uliweke ndani ili ilindwe kwa ajili ya vizazi vinavyofuatwa. Na kwa sababu hiyo kopo lenye ile mana, sehemu ya mkate waliokula taifa la Israeli miaka 40, Mungu akishusha tani na tani kila siku isipokuwa siku ya saba, na siku ya sita anashusha double, anashusha chakula zaidi cha kuliwa kwa siku mbili. Yaani ilikuwa ni kuonyesha kwamba Mungu anaweza kutunza watu wake, anaweza kuhudumia watu wake. Na kwa sababu hiyo kulikuwa wameweka ndani ya sanduku la agano. Mwanzoni halikuwa ndani ya sanduku, lakini kadri miaka ilivyoenda Mungu akatoa maelekezo waweke ndani ya sanduku la agano. Mbili, kulikuwa na fimbo ya Haruni iliyochipua. Habari zake ziko kwenye kitabu kile cha Hesabu 17 mstari wa kwanza hadi wa 11. Hii fimbo ya Haruni ilikuwa ni shida iliyotokea. Wana wa Lawi, uzao wa Lawi, waliokuwa wanaona ya kwamba iwezekani. Musa ni kiongozi na nabii wa taifa lile, Haruni ni kaka yake tumbo moja, halafu ndiye kuhani mkuu, halafu Miriam na yeye naye, na halafu pia ni nabii. Yaani wale mojawapo ya uzao wa Lawi pamoja na kwamba walikuwa wamepewa kazi mbalimbali za kufanya pale hekaluni, wakatamani kuchukua nafasi ya ukuhani mkuu. Yakawepo vita, vuta ni kuvute, vita, vuta ni kuvute. Mwisho Mungu akamwambia Musa, sikiliza, hawa wana roho ya uasi, ila nataka niwaokoe, sio tu wao na watakaofuata. Waambie hao wana wa Lawi, kila kiongozi wa hiyo kabila ya tumbo yao, kila mmoja achukue fimbo, waliyemchagua weke fimbo, lakini upande huu chukua, mwambie Haruni naye achukue fimbo, kisha andika jina la kila mtu, weka hapo. Zikawekwa pale fimbo, zikawekwa pale fimbo. Sikiliza ndugu zangu, zikawekwa zile fimbo pale. Baada ya kuwa zimewekwa pale, sema zilete kwenye hema ya kukutania, zikapelekwa hekaluni. Zilipofika pale, kesho yake akamwambia njoo uchukue. Musa alipokwenda kuzichukua akakuta fimbo ya Haruni imechipua, ina maua. Na halafu ndivyo Mungu alivyokomesha manunguniko ya uongozi katika kanisa lake. Akamwambia Musa, ichukue fimbo ya Haruni uirudishe katika hema ya kukutania, ili wana wa Israeli wasije wakafa. Na hii iko mpaka leo. Ukiona mtu yeyote analeta mizunguko, anavuta ni kuvute kwenye uongozi hivi, kwa anajaribu kumwambia Mungu hapana, nilipaswa niwe mimi na sio fulani, jihadhari, kwa sababu fimbo ya Haruni iko bado kwenye sanduku. Iko bado kwenye sanduku. Na iko pale kutuonya tusije tukafa. Lakini jambo la tatu lililokuwa pale ni mbao mbili za agano. Hii utaikuta kwenye Kutoka sura ya 20 na utaikuta kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 13. Mungu alipohubiri zile amri zake 10 akaziandika kwa kidole chake, akaandika kwenye mbao mbili za mawe, akazimpatia Musa ziweke kwenye sanduku, na akampa maelekezo, weka ndani ya sanduku. Kwa hivyo vitu hivyo vyote vitatu vilikuwa ni kuzuia uasi wa mwanadamu. Moja, ile mana. Wanaisraeli waliasi chakula na utunzaji wa Mungu, wakasema tunachukia chakula, tunataka hiki na kile. Uasi wa majaliwa wa Mungu, rejection of God's providence, yani kukatusha na kukataa majaliwa ya Mungu. Hiyo akasema weka, Mungu ndiye anayetoa watu, anawapatia chakula, anawapa mvua, anawapa afya, ndiye anayetoa maisha. Alafu mtu anasema ni shetani ndiye anayetoa. Ndugu zangu, kukanusha maisha hayo, kuna mana imewekwa ndani ya chumba kile, katika hekalu, katika ile sanduku. Lakini jambo la pili, kule kukanusha na kukataa mamlaka na uongozi aliyoweka Mungu kwa kanisa lake, kuna fimbo ya Haruni. Halafu jambo la tatu, kuna mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa kidole chake. Ina maana hivi, mwanadamu anajaribiwa kukataa Mbao mbili za mawe, kukataa sheria ya Bwana. Lakini sikiliza, ndiyo hilo sanduku la agano ambalo lina sheria ya Bwana, ambako ndiko kiti cha rehema kimeshikana. Hii maana yake ni kusemaje? Yaani Mungu na sheria yake haviwezi tenganishwa, na lazima damu ile tunayosema neema ya Mungu imefunuliwa. Yesu alikufa msalabani. Hii inamaanisha nini? Ile neema ngoja ije ikutane na sheria ya Mungu. Na kwa sababu hiyo jioni ya leo hapa kuna vitu vinakutana, hapa kuna neema na inakutana na sheria ya Mungu, ili haki na hukumu viweze kufanywa kwa mdhambi aliyeasi. Hapa ndipo mahali pa kukutania sheria na neema vinapokutana. Ndio maana watu wanaodhani ya kwamba Yesu alipokufa msalabani neema ilitukuliwa mbali ikatupwa kule, ni kwa sababu tu hawajafahamu. Shetani ndio anayetudanganya. Maana kama sheria ingekuwa imetupwa tusingelikuta Mungu ameketi juu ya kiti cha rehema kilichoshikana na sanduku la agano lenye sheria ya Mungu. Pale ndipo neema, pale ndipo neema vinakutania na sheria. Nyayo zinapokutana toka Kalvari, njoo hapa tukutane, ili nione huyu Adam kama amekufa, mlete kwenye sheria, maana atendaye dhambi anastahili kuuawa. Mlete kwenye sheria ili tamko litolewe, damu yake ni kwamba ndio uhai. Adamu amekufa, Adamu amekufa, Adamu imekufa. Maana yake mahakama ya kimbingu itende haki, sheria itekeleze, hukumu ifanyike. Leta damu kwamba amekufa Adamu, leta damu akutane na mahakama. Pale ndipo sheria inapokutana na neema. Aha, inakutana na neema, inakutana na neema. Na kwa sababu hiyo, angalia vizuri jambo jingine. Alinyunyiza kwa kidole. Mnakumbuka ile Walawi sura ya 16 mstari ule wa 14 hadi 16, alimwambia kuhani anyunyize kwa kidole chake mara 7. Sio kwa vidole, kwa kidole kimoja. Kwenye upande wa mashariki, kwenye kiti cha rehema mara 7 kwa kidole kimoja. Mbele ya sanduku la agano mara 7 kwa kidole kimoja. Mungu anajua ana vidole zaidi ya kimoja, lakini kwenye kunyunyiza tumia kidole kimoja. Sasa angalia kitu cha pekee. Zile mbao mbili za mawe, zile amri 10 za Bwana ziliandikwa kwa kidole. Naomba msikize vizuri. Utaiona kwenye ile Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa 10. Mungu akaandika kwa kidole, sio kwa vidole, ni kwa kidole. Hapa kuna vidole viwili vinakutana, kimoja kimeandika neema na kimoja kimeandika sheria. Kutana na nyayo, kutana na nyayo jioni ya leo. Ndio maana kuhani aliambiwa tumia kidole. Kwa hiyo Yesu hapa anaenda akiwa ameandika nyaraka na waraka ulioandikwa kwa kidole, na hapa ni kidole cha neema, na ni kidole hicho hicho kilichoandika sheria kwenye mbao mbili za mawe alipohutubia siku ile juu ya mlima Sinai. Hapa kuna vidole viwili vinakutana, na hakika ni kidole kilichoandika mbao mbili za mawe, sheria ya Mungu, na hapa kuna kidole kilichoandika neema pale Kalvari. Kwa hiyo ni hapa kidole cha Kalvari kilichoandikwa msalabani, damu iliyotoka kiletwe kikutane na kidole katika mlima wa Sinai, amri ya Mungu ilipotangazwa, sheria ya Bwana, vilete kwa pamoja. Hapa ndipo makutano ya nyayo. Hapa ndipo makutano ya nyayo, na tunakwenda kuona kama neema ilitoa sheria. Tunaenda kuona jioni ya leo, kwa sababu hapa ndipo baadhi ya watu wa Bwana, wanyenyekevu wa Bwana, wanapopiga teke sheria. Tunataka tuone, maana hapa ni kidole cha sheria, hapa ni kidole cha neema, hapa ni pale Kalvari, hapa ni pale Sinai, juu ya vilele vya milima miwili, hapa Sinai na hapa Golgotha. Hapa kuna kidole kilichoandika Torati, hapa sheria, hapa kiandika sheria na hapa kimeandika neema. Tukutane, tukutane mbele yake. Hapa ndipo kwenye kutania sheria na neema uso kwa uso, uso kwa uso, uso kwa uso. Jambo la tatu hapa, kidole. Unapompokea Yesu, Mungu haoni wewe, Mungu anaona damu. Narudia, unapomwamini Yesu, Ile damu iliyokuja pale ni damu ya mwana kondoo achukuae dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Na ndiyo hiyo damu inayokutana na sheria. Hii ndiyo neema ya Yesu inayokutana na sheria ya Mungu. Na kwa sababu hiyo inachogusana kwenye sheria pale sio wewe na mimi, ila ni neema inayokutana na sheria ya Bwana. Na hii ni kusemaje? Tunahesabiwa haki kwa sababu ya neema yake mwenyewe. Na usisahau vinakutana wewe na mimi pale, unamuona mbingu katika kiti cha rehema vikikutana pale. Hii ndiyo maana yake. Watakaookolewa ni wale waliopokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Maana ndio ile damu iliyoko pale. Lakini kwa nini kile kidole inanyunyiza? Wafanye upatanisho. Utaiona hiyo Walawi 16 na ule mstari wa 30. Na lile neno upatanisho ndio hilo neno pale kafari. Neno kafari ya Kiebrania maana yake kufunika, to cover. Maana yake to cancel, kukasta. Kama ulikuwa umeandika hivi, sasa una cross, unakata, to cancel. Lakini hilo neno lina maana pia put off, maana yake zima. Yaani ni pale kwenye ile huduma ya kafari. Neno kafari maana yake pale ndipo dhambi inazimwa. Pale dhambi inazimwa. Yaani inazimwaje? Leta sheria, leta neema, vinapokutana pale ndipo tamko linatamkwa. Ameokolewa. Ameokolewa. Pale ndipo sheria inaburudika. Pale ndipo sheria inafurahi. Inafurahia nini? Mdhambi amekufa. Amekufa mdhambi. Hey, sheria imechukua mkondo wake. Ndio maana amekufa. Na ushahidi unao? Ndio, ni damu imekuja. Sheria inaburudika, sheria inatukuzwa, sheria inafurahi. Aliyetenda dhambi amekufa. Lakini kwa sababu ipi? Ni neema, sio yeye. Ila aliyekufa ndio huyu neema, kiti cha neema, kiti cha rehema, ndiye aliyekufa. Aha, kumbe Mungu alipoleta wema wake kwa asiyestahili, damu iliyokuja sio ya Semba, sio ya Adija, sio ya Marwa, sio ya Sumari, sio ya nani, imekuja damu ya Yesu. Ndio maana wale watakaokolewa ni wale waliomwamini Yesu. Hao ndio watakaotamkwa na mahakama ya kimbingu wameokolewa. Ndio maana tunasema tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Maana ndio damu yake pekee inayomiminwa pale juu ya kiti cha rehema na kwenye sanduku la agano. Hii inamaanisha nini basi? Inamaanisha nini basi? Sikiliza. Moja, damu inatukuza sheria. Haleluya. Mimi sijawahi ona mpaka leo eti mtu amepelekwa mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, labda ni mahakama ya mwanzo, labda ni mahakama kuu, labda ni mahakama ya rufaa, halafu washtakiwa wamepelekwa pale, halafu mtu akatangazwa amehesabiwa haki, hana hatia. Halafu eti utoke pale, mimi nitashangaa mno. Utoke pale usemeje? Hey, huu unajua hapo kilichofanyika, hey, sheria imepigwa teke, sheria imepigwa teke. Asema unasemaje? Imepigwa teke? Kwani kazi ya hakimu ni nini? Kazi ya jaji ni nini? Kazi ya jaji ni kusema hivi, sheria inatendewa haki. Kama nitakuwa nimekosea, majaji, mahakimu, wanasheria, wale lawyers, maadvocate watakuwa mashahidi. Kazi ya mahakama ni kuhakikisha ya kwamba sheria imefuatwa. Leo, eti leo mahakama ya mbinguni, watu tukisema neema ipo, tunaiona neema imepiga teke sheria, piga teke sheria, piga teke sheria. Wapi huko? Maana yake ni nini? Huyo amekufa. Na kitendo cha Yesu kufa ilikuwa ni ujumbe kwa kila mwanadamu. Sheria ya Mungu imetukuzwa, sheria ya Mungu imetekelezwa.
Sheria ya Mungu imetiiwa. Isingelikuwa madai ya sheria, Yesu asingelikufa msalabani. Mungu angetafuta njia nyingine ya kumwokoa mwanadamu bila kifo. Mungu habadiliki wapendwa. Alisema ukila utakufa, na kwa sababu sio yeye, amekuja yeye aweze kubeba ile hatia, ichukue afe kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na kama amekufa, maana yake sheria imetekelezwa. Nani huyu anayetonganisha? Nani anayechonganisha neema na sheria? Anatokea wapi huyu? Yeye anayechonganisha neema na sheria, wapi anatokea? Damu inatukuza sheria. Neema iko pale kukueleza hivi, pamoja na mimi, sheria ya Mungu inadumu milele. Sheria ya Mungu haina mzaha. Ingelikuwa ina mzaha, asingelikufa Yesu Kristo. Lakini kwa kifo chake, maana yake sheria imetekelezwa, sheria imesimama. Jambo la pili, damu inashinda dhambi na sio imeshinda sheria. Yaani neema, kazi ya neema imeshinda dhambi, sio kwamba neema imeshinda sheria. Hapana, neema imeshinda dhambi, sio imeshinda sheria. Ndio maana unaposikia shetani anatuhubiri leo, tumeokolewa kwa neema, hatuna haja ya sheria, tuko ndani ya neema. Mwambie shetani, acha uongo, neema imetukuza sheria. Neema imeshinda dhambi na sio sheria. Hii jioni ya leo ni kusema kama sheria ingelikuwa imeshindwa, tusingekuwa tunafundisha watu wasiue, maana wako ndani ya neema. Nenda uwe mwanadamu, nenda ufanye na hiki, yani watisha. Yani hata serikali yenyewe naye itashangaa viongozi wa dini ambao wanaruhusu uwe, eti neema imefunuliwa. Neema ya wapi hiyo? Badala yake neema inasema hivi, sheria ya Mungu inaishi milele, iheshimiwe. Ndio maana hatuna wanaofundisha leo nenda uzini, ile amri ya saba usizini. Kwa sababu gani? Kwa sababu pamoja na kwamba Yesu amekufa, tungeliona Wakristo leo na viongozi wa dini wakifundisha watu waendelee na zinaa, maana tuko kwenye neema. Subutu, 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 huo ukichaa utakutana kule Mirembe. Huwezi ukafanya ujinga kama huo, eti tuko ndani ya neema basi sisi tufanye zinaa. Nakumbuka hata yule mtu ambaye alikuwa ni kiongozi wa dini, nafikiri ni kule katika kanda ya ziwa kule, kama sio Kagera, ambaye aliambiwa kuambia muumini wake, anasema oh, unajua Roho amenifunulia wewe ndio mke wangu. Na huyo mchungaji ana mke, na huyo mke anayesema ndio wa kwake ni mke wa mtu mwingine. Alafu anasema Roho amenifunulia utakuwa wewe ndio mke wangu. Alafu anayeulizwa anasema kama Roho amemfunulia kuna cha kusema. Roho yupi anayepatikana kwenye nyanya zilizooza? Roho gani huyo aliyeoza huyo? Roho ambaye hana maadili, roho ambaye hana akili, ambaye anaamua tu nimeota utakuwa mke wangu. Ndoto zako peleka kwenye magimbi. Hapa kuna habari ya neema inayotukuza sheria. Neema ya Bwana inaunganisha kiti cha hukumu na kiti cha rehema. Ni neema inaunganisha kiti cha hukumu ambayo ni sheria ya Bwana na neema pekee. Kinaitwa kiti cha hukumu, sasa kinaunganishwa na kiti cha rehema. Damu ambayo ni neema inakutanisha haki, inakutanisha hukumu, inakutanisha fadhili pamoja na kweli. Kwenye ile Zaburi 89 na ule mstari wa 14 anasema haki na kweli vimekutana, neema na kweli na fadhili vimekutana. Anaeleza hivyo. Kwa hiyo ni neema ambayo inaleta haki ya Mungu, inaleta fadhili za Bwana, inaleta hukumu ya Bwana, inaleta kweli, vinakutana pamoja. Yaani ni pale ambako unaona sheria ya Mungu inatimizwa, aliyetenda makosa lazima afe. Pale ndipo unaona neema inajitukuza, kwa neema ya Mungu tumeokolewa. Pale ndipo unaona fadhili za Bwana, pale ndipo unaona kweli ya neno la Bwana zinakutana kwa mujibu wa Zaburi 89 mstari wa 14. Lakini pia damu inashikamanisha haki na amani. Kwenye Zaburi ya 85 na ule mstari wa 10 unasema neema na kweli vimekutana, haki na amani vimehusiana, vimebusiana, vimekiss each other. Yaani ni pale ambako ndipo unaona neema vinakutana na fadhili na kweli vinakutana na amani na haki vinakuwepo. Waliokutana katika hali hiyo wana amani ya kweli na haki ya Mungu inaweza kutendeka. Calvary, Kalvari. Kalvari ni damu iliyomwagika na dhabihu iliyotolewa. Ndiyo maana yake. Damu imemwagika Kalvari, maana yake dhabihu imetolewa. Lakini pia patakatifu, damu inanyunyizwa na dhabihu inatumika. Sheria ya Mungu na neema. Wakati sacred wanamsifu Bwana, neema yashinda dhambi. Jioni ya leo sheria ya Mungu vinakutana na neema, vinaishi milele, na Mungu ameshika pale, ameshikamana kiti cha rehema na kiti cha hukumu vinaunganishwa na neema ya Bwana. Pale kidole kilichoandika amri 10 za Bwana, pale ndipo kidole kilichoandika neno neema vinakutana. Je, sheria ya Mungu kwako, pale ndipo unahesabiwa haki, pale ndipo maadili yanabadilishwa, pale ndipo unatakaswa, pale ndipo unaokolewa. Na kama jioni ya leo ni shauku yako, wakati waimbaji hawa wanaimba, Bwana niunganishe, hapa kuna nyayo mbili, sheria na neema vinakutana. Mungu andika sheria yako ndani ya maisha yangu. Jioni hii ya leo neema ikatukuze sheria yako ndani ya maisha yangu. Zile amri 10 za Bwana unajitoa leo kwamba Bwana, najitoa kutunza amri zako, maana zimeshikana na kiti cha rehema, na pale neema inagusanisha kusudi hilo za kimbingu. Simama. Simama pale ulipo kwenye vituo, simama pale ulipo kwamba nasimama ili kusimama mbele ya Bwana. Neema na kweli vinakutana, na ujitoe. Ikiwa kwa mara ya kwanza unatoa maisha yako kwa ajili ya sheria na neema pamoja, vikae ndani ya moyo wako. Sheria ya Mungu na neema ya Mungu vikutane kwenye moyo wako. Tembea jioni ya leo, waimbaji imbeni. Wakati watu wanatembea, tembea pale ulipo, tembea kwamba Yesu asante, natoa maisha yangu. Neema na sheria ya Bwana ikutane kwenye moyo wangu. Kwenye vituo jitoeni. Jitoeni watu wa Mungu, tembeeni. Wanaosema nakubali neema ya Bwana, hala neema ya Bwana, tembeeni inayonikutanisha na sheria ya Bwana. Tembea. Damu ya kunyunyiza. Tembea jioni ya leo. Tembea kwenye vituo. Tembea. Tembea. Tembea jioni ya leo.
Biblia takatifu kweli husimuliwa ahadi ya ushindi, giza linapozidi,
Ahadi ya ushindi. Tembeeni watu wa Mungu.
haki haishindwi, uongo haushindi, neema daima yashinda dhambi.
Tembeeni wapendwa. Haleluya. Tembeeni watu wa Mungu, mbarikiwe. Neema daima. Neema yashinda dhambi, sio sheria imeshinda dhambi. Tembeeni.
Neema kuu kuliko dhambi, msalabani ilithibitika, haijalishi
Barikiwe. Tembeeni wapendwa. Yashinda dhambi. Tembeeni. Msalabani ilithibitika. Haijalishi
uliotenda,
kile ulichotenda,
neema yake yashinda dhambi.
neema yake yashinda dhambi. Neema haijawahi shinda sheria. Neema imetukuza sheria. Neema yashinda dhambi. Tembeeni. Bwana wabariki sana wakina mama mnapokuja, wakina baba.
Umeteswa na kuumizwa kwa uchaguzi uliofanya, gharama ya dhambi umekuwa ukilipa, lakini Yesu hakusubiri, tumaini liko kwake, neema yake kuu yashinda dhambi.
Umeteswa. Tembea. Tembea, tembea. Bwana akubariki. Asante dada. Gharama amelipa. Yesu akusubiri, liko kwake. Neema yashinda dhambi.
Oh, neema kuu
Neema kuu yashinda dhambi. Tembea. Nyayo zinapokutana, tembea. Msalaba wa Kalvari, sheria ya Mungu inatukuzwa. Haijalishi
uliotenda,
Tembeeni jioni ya leo, wakati wito unaendelea kwenye vituo. Neema yake yashinda dhambi.
Yashinda dhambi.
Bwana wabariki, Bwana watunze, Bwana wafadhili sasa na hata milele.
Neema yake kubwa kuliko dhambi zetu. Haijalishi
Haijalishi.
Uliotenda, neema yake yashinda dhambi.
Amina. Fumba macho tuweze kumshukuru Bwana jioni ya leo. Mungu wetu, asante. Neema yako yashinda dhambi. Neema yako imeitukuza sheria. Neema yako imetukutanisha. Neema juu ya neema. Asante kwa kuandika kwa kidole sheria yako katika mioyo yetu. Asante kwa kuandika kwa kidole chako neema yako ndani ya mioyo yetu. Hata wale ambao wamesita lakini mioyoni wamefanya maamuzi, wasaidie wasikate tamaa. Neema imeshinda dhambi katika jina la Yesu. Kila mmoja aseme amina. Bwana atubariki.